Yes, ni kikosi cha Young Africans kikiwa katika uwanja wa mazoezi of course kujiandaa na mchezo dhidi ya Mashujaa Football Club. Ngobedi, wewe unaitwa huko. Ni moja kati ya mechi ambazo of course ni zinataraji kuwa ni mechi ngumu sana kutokana na ubora na upinzani wa tunazungumzia ubora na upinzani wa timu zote mbili, jinsi ambavyo Mashujaa inacheza, lakini pia jinsi ambavyo Young Africans inacheza. Ni mechi ambayo of course itakwenda kuwa ngumu, na tunafahamu mechi ya mwisho ambayo Mashujaa Football Club ilicheza dhidi ya Simba Sports Club, tunaona jinsi gani ambavyo ushindani ulikuwa ni mkubwa hadi dakika za mwisho kabisa, dakika za lala salama, Mukwala Jazz akapeleka mpira wavuni. Ilikuwa ni moja kati ya mechi ambazo of course zilikuwa ni very fantastic, crucial and impressive one, jinsi ambavyo kikosi kili approach mchezo na vitu vingi ambavyo vilikuwa vinaendelea ndani ya uwanja vilikuwa ni vitu ambavyo of course ni vya kusisimua kweli kweli. Na this time around, kesho ambapo ni siku ya Jumatatu, of course no, siku ya Jumamosi, Young Africans inaingia vitani kuweza kupigania pointi tatu muhimu dhidi ya Mashujaa Football Club, na hapana shaka kila mmoja anafahamu bora waliokuwa nao Young Africans, jinsi ambavyo timu inacheza na vitu vingi ambavyo Young Africans imekuwa ikivifanya ni katika kuhakikisha kila kitu kinakuwa vizuri kwa namna moja ama nyingine. Jinsi of course kikosi kiko katika uwanja wa mazoezi. Huyu ni coach Hamid Meludi akisalimiana na kapteni fantastic wa kikosi hiki, si mwingine ni kapteni Job, lakini pia yupo Stefan Aziz Ki Magician na wachezaji wengine ambao wapo hapa kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri. Kwa namna moja ama nyingine, ni tunatambua juu ya umuhimu wa mchezo huo kwa upande wa Young Africans. Wanahitaji pointi tatu muhimu ili kuweza kujishindilia pale katika kilele cha Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Hapana shaka uwezo upo na kila kitu kiko vizuri, kila kitu kiko vizuri kwa upande zote mbili, jinsi ambavyo timu zinacheza na namna nyingi ambazo of course umekuwa ukiona Young Africans inacheza, imekuwa ikicheza kwa tahadhari kubwa sana, misingi ya ukabaji, lakini pia ya ushambuliaji imekuwa imeimarika kwa.